Na lemba lako mwanga mkubwa wewe.
Shoga, ondoka, ondoka, ukiachwa chika unataka nini? Mbona king'ang'anizi wewe kwenye ndoa za watu? Nenda. Mbona king'ang'anizi?
Usisababishe nitakukata na panga sasa.
Mume wangu, usifikie huko mume wangu jamani.
Nimesema hivi aondoke.
Mwache na chawi mwingi wa kazi gani? Mwanaume arogwi. Talaka ndo kama hiyo shoga yangu. Nenda. Talaka
Nenda bibi we.
Alo, ndoa imekushinda.
Mchuma janga ula na wakwao.
Kale na ndugu zako shoga yangu. Uchawi tu. Dada hata ufanani. Halo.
Ameachika.
Nyie vipi?
Huyo.
Hebu nipisheni.
Ameachika.
Oya we!
Oya!
Oya we! Oya we!
Oya! Oya!
Ameachika hajachika.
Kachika.
Ameachika hajachika.
Kachika.
Ameachika hajachika.
Kachika.
Nyie mna uhakika kwamba mimi nimeachika? Mna uhakika au mnaongea tu? Hivi kwa nini msishike jembe mkalima? Eh? Hebu nipisheni maji.
Tulie kipwinto. Yaani kusema tushinde, hata picha tushinde kuiona. Sura yako tu inaonyesha we ni mzoga, umeachika.
Hebu nipisheni bana.
Alafu hichi kibegi kama cha Mwakinyo alichoibiwa kule.
Kazi umbea tu. Hebu nipisheni bwana. Ah, wanaume ovyo.
Tuondoke mwana, safari yetu. Msalimie kungwi.
Mama Yana, vipi? Mbona unalia huku una mabegi? Kulikoni huko?
Mume wangu kanifukuza.
Amekufukuza kwa ajili ya nini?
Dada, yote na yote tutaongea, ila nina ombi moja. Sasa hivi kumeshakuwa jioni na nyumbani kwetu mimi ni mbali. Naomba unihifadhi, kutakapopambazuka tu naondoka.
Haina taja kwenda nyumbani ndugu wangu. Wewe twende ndani, lala leo, ikifika kesho asubuhi tutaenda huko kwa mmeo. Nitaenda kuongea naye.
Dada, utanifukuza, bora tu niende nyumbani.
Usijali mdogo wangu, nishakwambia toka mwanzoni. Mimi nitakusimamia kwa kila kitu, kwa wala usijali, sawa? Leta begi. Twende ndani ukapumzike, kesho kukicha tutaenda, mimi nitaenda kuongea naye kila kitu kitakuwa sawa sawa ndugu. Nyamaza basi.
Asante dada.
Pole.
Oa blaza Jeba, ulichotuitia tuite kitu cha maana, usio unatucholesha.
Mimi sidhani kama nimewaita kwa ajili ya kuwazingua. Kwanza kabisa kwenye hili jambo naomba tumshirikishe Mwenyezi Mungu ili liweze kufanikiwa. Cha kwanza mimi nimefuata ushauri wenu kama mlivyonishauri kwamba yule bibi hanifai. Kama dada wewe mwenyewe ulivyotia ushauri wako, ulitia mapendekezo na mimi nikaona niyafuate vile vile. Kwa hiyo nimekuja kuwatambulisha kwamba mjiandae na harusi na sherehe yangu nadhani itakuwa kubwa sana. Na najua unafurahi sana.
Ah, kiukweli mdogo wangu nina furaha. Eh? Ndani yangu huwezi kuiona, lakini kwa nje nakuonyesha. Binti huyu ni binti moja mstaarabu sana katika kijiji hichi, na ndio maana niko kila siku napambana ili mradi huyu ndo awe wifi yangu. Lakini wewe ulivyokuwa unaking'ang'ania kile kisichana, jamani, kiukweli ulikuwa unanikera sana. Kidada hapana kwa kweli, ila kwa sasa umenifurahisha mdogo wangu. Karibu wifi yangu.
Nashukuru.
Mimi ndo dada kwa hawa mabwana, lakini kwako wewe ni wifi. Karibu sana.
Dada ulipambana. Achana na huyo mwanamke, mwanamke simpendi, anavaa sijui vipedo, sijui vichunga kama anapiga kareti, sijui na nini na nini. Dada unananga kaa wewe mwenyewe piskali, kumbe tunakuvumilia tu. Kuna mambo tukiongea hapa. Sasa unasikia bwana Pesa? Huyu shemeji yako anaitwa Mima. Nadhani unamjua. Usije tena ukaniambia kaka, wewe nimepita kama ulivyopita kule, tunagombana, tutachinjana.
Shemeji, karibu sana.
Asante.
Wenyewe wanasema mashallah aloso madini. Kwa sisi waoni nasema sizo yani nene limepita bila kupingwa. Sema nini blaza? Ni mazingira mtoto watu hapo unavyomuona mtoto watu wastazate, mazingira ya kwao ni ya dini. Na wewe mwenyewe nakuomba kwa mazingira bidi ubadilike yani. Kisizwa yani ile bidi uende kwenye rula. Sasa hivi mwanangu bidi upigilie kanzu nini ile etikeli. So mtoto watu afu mwanangu angalia kodi hizo kula afu angalia mtoto watu alivyokula hizo kodi. Unakuwa mnamcholesha. Mazingira ya kule kate ubanda sasa hivi mazingira mwanangu wa ubanda ile ndio ya mwanzo na mwisho.
Jamani.
Kule mimi nakufoka.
Hivi nyinyi ni vijana gani au ni watu gani nyinyi msiokuwa na vifua? Siri za ndani mnazitoa hadharani hapa. Binti watu ndo kwanza leo amekanyaga mji huu. Mnaanza kuambizana mambo yenu ya kijingajinga. Si mshakuwa watu wazima nyinyi? Mambo ya ubanda, mambo ya nini yanatoka wapi?
Dada, sio mimi.
Mtoto watu atajisikia amekuja kwenye familia ya watu wa ajabu.
Ndugu yako. Mimi nataka nimuelekeze kwamba wewe mazingira unayosema wewe sasa hivi mimi sijui na miezi miwili. Siendi huko ubanda unakozungumzia ubanda. Mimi sasa hivi nimefocus na kilimo changu cha mananasi. Nadhani bibie kwa kazi zetu za mananasi fresh tutaishi naye. Kama utaniona huko nifukoe kweli. Unaona? Dada, mimi nadhani labda kikao nikifunge tu rasmi kwa sababu tushaongea vya kutosha, nishatambulisha. Na hivi ukimkuta njiani tena andamana kama ulivyokuwa unaandamana kule.
Yaani hapo Kilula ni kimazingira bidi fight kilio umeamua kuoa sasa hivi ile force mazingira tujue lini tunaukinda wa mchele. Hapo mna uchawi yala tu.
Mchele tena.
Na wewe uolewe. Unaangalia.
Anatusema bibie bwana, twende kwake nyumbani. Hapa tutapiga story wakutafuta nyumbani. Unasikia? Dada anachozungumza huyu na wewe zingatia,
Sasa mimi ningekuwa nimeondoka hapa inakuwaje nyinyi mngebakije?
sio kila siku oa oa hata unakuja kutuletea bwana hapa huyu jamaa mpanda minazi hapa.
Nitaolewa basi kwa sababu kashakuja mtu.
Oa beach boy vipi unga basi sio unaondoka ondoka kama hiyo basi.
Bwana wewe.
Jamani.
Mara mimi naacha.
Haya, karibu mama.
Hapo
Karibu sana wifi yangu. Na wewe sasa na hiyo mieleni yako ifike stage sasa uiache, kwa sababu ushakuwa mtu mzima, ufanye uoe.
unabwata au sio? Fanya mambo yako.
Yaani unanifanya nisahau yaliyopita kabisa. Yaani kama mtu mzima mimi kama hivi hapa.
Umemsahau mke mkubwa?
Yeah, si unajua nafsi imeumbiwa kusahau mapema. Kwa nishasahau.
Ulikuwa unampendelea sana, mimi nilikuwa nanyamaza tu.
Jamani, mbona niko nawapa upendo sawa sawa? Unaanza kuleta kauli zile za mwenda tezi na omo anarejea ngamani. Unajua nini?
Mm.
Nimeamini kwamba ule usemi wa Waswahili kwamba kikulacho
Mm.
ki nguoni mwako.
Da, aisee. Basi kweli.
Unapendana wenyewe.
Subiri ifike zamu yako, ukikua mambo yote yatakuwa sawa. Umeona watoto wa mjini hao?
Na yeye haolewi mdogo wako.
Huyo sio sasa hivi, baada ya miaka hii ndio atakuja olewa.
Nataka kulete mtoto.
Subutu.
Mimi tayari.
Mzingue basi. Tayari au sio?
Za saizi.
Na sasa hivi.